Udhaifu wa Wakenya katika maandalizi, uteuzi na mbinu za benchi la ufundi ulijidhihirisha jana pale Kenya ilipogaragazwa katika mbio ilizoshiriki. Ochieng Sullivan na mengi.
Katika mchezo wa mbio za mita 800 uliofanyika, ni Mkenya mmoja tu wa tatu katika kivumbi hicho. Saa chache baadaye, Kenya iliondoka mikono mitupu katika mbio za mita 10,000 baada ya wakimbiaji wake kuaibishwa vibaya zaidi, yamkini vibaya zaidi katika historia ya michezo hiyo, pale washirika wake walipomaliza katika nafasi ya 7 na 9. Katika mbio za mita 800 ilidhihirika mapema kuwa Kenya haigeenda mbali baada ya kuteuliwa kwa baadhi ya wanariadha ambao walionekana kuchoka, hasa wanaodhaminiwa kutokana na mashindano ya miaka ya majuzi, hasa riadha ya dunia ya Qatar. Swali hapa ni je, kwani chipukizi wa kukimbilia taifa hili wameisha? Je, hamna vijana wanaozaliwa tena katika kitovu cha wanariadha shupavu ulimwenguni la Bonde la Ufa au kwingineko? Katika mbio za mita 10,000 ilibainika kuwa mbinu mbovu bado ndizo tatizo letu. Ukosefu wa mbinu kali za kutimika mbio za masaa marefu umekuwa ukitulemea kwa miaka mingi kiasi kwamba kwa zaidi ya miongo mitatu Kenya hajawahi kushinda dhahabu katika masafa hayo. Wakenya Rodgers Kemoi na Phoenix Kipruto walianza kuongoza mapema katika mbio ya mita 10,000, mbinu ambayo ni hatari sana, madumu humchosha mshindi mapema kiasi cha kukosa mkurupuko muhimu wa dakika ya mwisho. Mbio hizi angalau humhitaji mkimbiaji kuwafukuza wanaoongoza kabla ya kuchipuka katika mikondo michache ya mwisho. Mtindo uliotumiwa na Wakenya hao huhitaji wakimbiaji maarufu pekee ambao hawachoki haraka ama wale ambao wanapofungua mwanya hawezi kushikika kamwe. Wakimbiaji maarufu kama Vivian Cheruiyot, Hellen Obiri, Hamza Ayan na Mo Farah ndio huweza kudhibiti mwendo bila kuchoka. Hata hivyo, si rahisi kuwaona wakiongoza mbio wanazokimbia katika hatua ya mwanzo kama Wakenya walivyofanya. Ochieng Sylvian, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Ochieng Sullivan akitathmini masuala ya michezo, na ni kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana zile mbio ambazo zinaendelea katika Tokyo pale ambapo Wakenya wengi wanashiriki ili kuhakikisha kwamba umeweza kumakinika tunapokuletea taarifa hizo.